Okay, sawa, hapa nimemnasa mmoja kati ya mapresenter wa kike mkali sana ambaye namkubali, anaitwa Meena Ally kutokea XXL Clouds FM hapo, lakini pia Clouds TV sometime tunamuona yuko hapa kwenye Superior Set ya Castle hapa, au sio? Napiga naye story mbili tatu, nakuaje?
Poa, ni aje bro?
Kama kaa uko fresh kabisa.
Salama kabisa. Alhamdulillah, namshukuru.
Superior Set ya mwaka 2024, wewe kama mtangazaji mdau wa burudani unaionaje kimwanza mwanza?
Nzuri kubwa zaidi kuliko ambayo nimewahi kufanya. Nimewahi kufanya mbili before, lakini this is the biggest for me. Nimependa idea ya kukutanisha ma DJ wakubwa wakiwa kwenye meza hizo hizo, wakibattle pamoja, is beautiful. Idea ya kukutanisha pia star wa Tanzania na wa mbele, it's a nice idea, japo ilikuwepo before, lakini this time zimeboreshwa zaidi and I like it. Yeah.
Hiyo idea ulikuwa ni moja kati ya watu ambao kutoa mchango maybe wakati wanaiorganize?
Hapana, mi huwa naitwa kazi imeshakamilika. Nikapande tu kwenye stage. Kwa hiyo huwa naitwa level ya mwisho kwamba mwaka huu tunaenda hivi, wewe utaenda hivi. Although tuna nafasi ya kuchangia, lakini mi nimepatikana level ya mwisho, yeah.
Okay, sawa. Wakati unampasia kijiti pale Adam Mchomvu, ulimuita kwa heshima sana kwamba GOAT, yani greatest of all time, GOAT. Neno zito sana linaheshimika. Why umeamua kutumia jina hilo kumuita Adam Mchomvu?
Because that's what he is. Kwenye media industry, entertainment, ukisema Adam Mchomvu sio one of the greatest of all time, unaongea uongo bana. Hii generation mpya imekuwa inspired sana na Adam Mchomvu kwa sababu ndo tulikuwa tunamsikiliza wakati tunakuwa, this is the guy. Na the fact kwamba hajawahi kutoka nje ya wakati, yani Adam hajawahi kuwa irrelevant na hawezi kuwa irrelevant. Every single day bado mkali, level ile ile. Na wewe ambaye ndo unajiona eti umekuja jana sijui nini, bado una kitu kipya cha kujifunza kutoka kwake. Yuko updated, ni mkali, yani he's a perfect guy. Na mimi is my role model.
So amekuwa role model wako, vitu gani vichache ambavyo umevichukua kutoka kwake maybe tuvijue mpaka sasa?
Vitu ambavyo nimevichukua kutoka kwake, kwanza personality yake na mimi kidogo hatuna uwiano, lakini kuna vitu ukivisikia kwangu unaviona kwake na nimevitoa kwake, au labda by nature ilikuwa hivyo. The way anaweza kuwa mkweli, mi pia niko mkweli, yaani nikiongea na mtu hata kwenye interview, kwa nini niko hivi, ni something I take from him and I like it. Pia hard work. Adam is a very big hard worker, yani ni mtu anapambana, anafanya kazi, akipanda kwenye stage hauhisi kwamba huyu mtu ni legend au ni mkubwa the way alivyo. Yani he never remembers, anasahau kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani, bado anakuwa anapambana level ya underground and I respect that work motive fresh. Yani me I love him, yeah, kazi yake.
Okay, sawa. Sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kuwapata mahosti au mapresenter ambao wanakuwa wapya kwa kuiteka game kiukubwa zaidi, au sio? Tunaona kuna some changes zimetokea kwenye vipindi mbalimbali, kwa mfano kama Clouds pale XXL, Bidazen pamoja na Adamu wamepandishwa jahazi, lakini pia Dula katoka. Hatuwaoni hao wadogo kukua kwa ukubwa kiasi hicho. Unahisi shida iko wapi?
Inabidi uelewe kwamba times zimebadilika. Ukubwa wa zamani sio ukubwa wa sasa hivi. Sawa? Sasa hivi mtangazaji mkali mnoma anaweza akatokea TikTok, sio lazima umsikie redioni. Unajua hicho kitu? So tuko kwenye different times to accept kuona maisha tofauti, si ndio? Takupa mfano wa mdogo wangu ambaye mimi nammentor, anaitwa Shamim. Yeye ni sports anchor, ana miaka 13. Amehoji wachezaji wakubwa, watu kibao ambao wapo kwenye sports, lakini huyu hajawahi kusikia, hajawahi kufanya kazi kwenye redio wala TV. So I feel like we need to open our eyes. Dunia haiko kama ambavyo ilikuwa, inabidi uwashe redio umsikilize mtangazaji. Dunia imebadilika. Kwa mimi naamini wapo wanakuwa kwa njia zao kwenye spidi ambayo ni sahihi. Eventually tutawaona zaidi na zaidi.
Neno moja la kumalizia kuhusiana na Superior 2024.
Superior Sets ni kali noma, atakaye na aje.